Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna kolabo ambayo itakuja kutokea hivi karibuni, na kolabo hii ni kati ya Tanasha pamoja na Omah Lay. Omah Lay ni Nigerian singer ambaye amezaliwa Mei 19, 1997, ana age 24 years, ana miaka 24. Mahali alipozaliwa ni Port Harcourt, Nigeria. Label ni C Record, lakini pia anafahamika kama Omah Lay, anaimba Afrobeat. Ameweza kupata nomination nyingi sana. Sasa ni kwamba Omah Lay inasemekana kwamba kuna mahusiano yake ya kisirisiri pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ile kolabo ambayo Tanasha aliweza kuifanya pamoja na Bad Boy Teams iliweza kumpa jina kubwa sana kule Nigeria, kwa sababu tunajua pia kule kuna wanamuziki wakali sana. Sasa huyu Omah Lay ambaye nishakupa kukupa wasifu wake, amezaliwa Mei 19 mwaka 98, anaitwa Omah Lay na pia ni mwandishi na pia ni record producer, na pia ameweza kuachia ngoma yake Do Not Disturb, ilikuwa ni Aprili 19. Ameweza kushinda the Next Rated Award at the 2020 Headies Award, au sio? Kwa hiyo nimekupa wasifu wake, na huyu ni mwanamuziki ambaye kiukweli yuko vizuri sana. Ameweza kushirikiana na wasanii wafuatao: Wizkid, Adekunle Gold, Olamide, Tems, Gakil. Kwa hiyo huyu ni mshikaji ambaye kiukweli yuko vizuri mno, na in fact huyu jamaa kuna tetesi zinasema kwamba yuko mbioni kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch, na in fact Tanasha Donna Oketch tunaona ni kama anataka kumove on kwa Diamond Platnumz na pia kuweza kuanzisha mahusiano yake na mtu mwingine. Na tunaona ukipitia katika peji za udako huko Instagram, na tunaona kabisa kwamba watu wanazidi kugusa pale pale kwenye mshono na kuweza kumweka Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea, na haijulikani ni nini ambacho kitakuja kutokea baadaye, lakini inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch kuja kutoa ngoma kali, na ni ngoma ambayo ukiachana mbali na Complication Ship, basi atakuja kutoa ngoma kali nyingine, na hii itakuwa ni collab ambayo ni kali kati yake yeye pamoja na Omah Lay, kwa sababu mazungumzo tayari management yake pamoja na management ya Omah Lay tayari imekaa chini na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Sasa tunakumbuka ilikuwa Agosti 1 Omah Lay aliweza kupigilia msumari na kuweza kuweka makopo ya love, lakini pia Tanasha Donna Oketch akaweza kuweka kopa jekundu, kimaanisha kabisa kwamba hapa kuna kitu. Sasa hii team Tanasha akaandika Tanasha x Omah Lay, akaandika Kenya pale love, alafu na bendera ya Nigeria, na kuandika kabisa kwamba kutakuwa kuna collab kali sana. Kwa hiyo sasa hivi yeye Tanasha Donna Oketch anasema kwamba jamani, trust the process, something big coming soon. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kinakuja hivi karibuni. Sasa akasema kwamba jamani, nimesoma huku nasikia la utafikiri mimi ndio Tanasha. Huyu ni dada mmoja. Mwasema ala we Omah Lay huyo. Sasa Tanasha ameamka kweli. Mwasema Team Tanasha, we are soon bringing the BET award home, kwamba muda si mrefu tutakuja kuleta BET hapa home, maana huyu jamaa sio masiara. Mwingesema been shipping, okay. Been shipping these two in my head for a while that I wish he is the one, but if isn't the long kill in the let the song killers. Atatufanya muziki uweze kutuua.
Msema ala ala happy for Tanasha, may God keep pushing her forward, kwamba Mungu aweze kumbariki kufika mbali. Mkisema nitafurahi yangu nitafurahi sana. Mkisema navyo natamani wadate, acha tu. Mkisema imagine they become couples and they stay together, wow, they will be the sexiest couple in this entire world, Tanasha Queen. Kwa hiyo tunaona watu wamezidi kuzungumzia kuhusiana na issue hiyo ya Tanasha Donna Oketch pamoja na huyu jamani kwa jina la Omah Lay. Na kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanasema wanamtabiria makubwa sana, mtabiria makubwa sana na tunaona hata Zuhura akaweza kumposti Omah Lay na je, Maudaka akauliza kuna nini? Akasema je, unalala sana, unalala mno. Amesema you can now sleep, I'm not comfortable for this energy you're putting. Mwingine akasema cute in law. Anasema he's too clean. Mwingine akasema is he our in-law? Anauliza kwamba je, kweli huyu ndio shemeji yetu? Msema na pia anafanana na J Olo, so sisi tumesema. Haya, mwingine sema hello, mpo au mnajifanya mmelala? Msema nini? Haya. Tupe ubuyu shemeji wa power. Kwa hiyo kuna kitu kinachoendelea, lakini ninavyoamini kabisa Tanasha mazungumzo yake pamoja na Omah Lay ni kwa ajili tu ya muziki. Mmoja hapa akasema our shame na Turing katoto handsome, intelligent, smart, all in one package. Katoto kapole. Snoop Dogg ikitema English na sisi tunatema. Haya, mkisema I hope our dream and prayer come true for this handsome in law. Wengi wanazungumza kuhusiana na couple in town, au sio? Mkisema sheme yake hatungoji kama Mrs. John Travolta. Mkisema we are tired of user drama from uncivilized people. Kwamba tumechoka bwana. Drama zimekuwa nyingi. Haya, rumors zimekuwa nyingi sana. Maybe pengine kuna vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo nitakuletea update zaidi kuhusiana na Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini inasemekana kwamba kuna ngoma na hiyo kuna post nilikusomea hapa ilikuwa kama ni wiki 3 zilizopita, ambapo kuna team Tanasha akasema kwamba kuna ngoma mpya kati ya Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch, na hii inawezekana kabisa ikawa ni nzuri sana kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kukuza mziki wake na kuweza kupata mashabiki wengi ndani na nje ya mipaka ya East Africa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna ni kama anajitahidi kuweza kupata kuhusiana na collab yake pamoja na Omah Lay. Itakuwa ni collab moja kali sana, na huyu mshikaji ameimba na wasanii wakubwa na kina Wizkid, Adekunle Gold na wengine kibao. Wewe una maoni gani kuhusiana na wimbo huo mpya utakaokuja hivi karibuni? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.